Ghafla upepo mkali ulivuma na vitu vikaanza kurushwarushwa, madirisha yakajifunga na milango pia. Tayari Maureen alishajua huo ni ujio wa Husnati, hivyo akawa tayari kwa kukimbia. Alipofikia mlango tu ukajifunga na kutupwa mpaka katika meza ile. Akanyanyuliwa kidogo na kimbunga kilichoingia mule ndani kimaajabu na kumbwaga chini jini Zaidatu. Akakubali kwa spidi kali, akajinyanyua mkononi akiwa na upanga, yani akiwa tayari kwa vita. Lakini je, atauweza mziki wa jini Husnati? Vergani akashtushwa kwa hilo, lakini hakukuwa na muda wa kutafakari yaliokuwa yakitokea. Jini Husnati alikuwa katikati ya kimbunga kile akiunguruma kwa hasira. Wakaangaliana ana kwa ana na jini Zaidatu. Naomba niambie, wewe ni jini wa wapi? Na kwa nini uingie kwenye himaya yangu? Husna alimuuliza jini mwenzake huku akiwa kamgandisha na upanga wake. Sema kabla, sema kabla sijakutenganisha kichwa. Husna alizidi kusisitiza. Mimi natoka himaya yetu ya Mokhuraya. Nini? Husna hakuamini kama jini yule anatoka nyumbani kwao. Nawe umetumwa? Akaendelea kumuuliza huku akiwa kamkaba. Ndiyo. Unasema? Ina maana umetumwa na mshenzi Zuluwaladi? Ndiyo, usiniue shoga. Utansamehe shetani mkubwa wewe. Akampulizia moto ulioanza kumteketeza, kisha wote watatu wakatoweka. Naam. Ndugu msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, hapa ndipo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 5 ya Jini Husnati, na sasa tunaendelea sehemu ya 6. Basi baada ya kutoweka eneo lile, tunaonyeshwa moja kwa moja chini ya bahari, huku ni himaya ya Jini Mokhuraya. Naam, huku ni kwenye ufalme anakotoka Jini Husnati. Kulikuwa na mabishano makali kati ya mtoto kipenzi, mtoto pekee wa jini mkuu Mokhuraya aliyeitwa Zuluwaladi na baba yake Jini Mokhuraya. Baba, siwezi ishi bila yeye. Baba, lazima nimfuate duniani, nampenda sana Jini Husnati. Aliongea Zuluwaladi kwa hisia, machozi yakitoka kila kingo za macho yake. Baba yake ambaye ndiyo mfalme akaufungua mdomo wake kwa sauti ndogo ya kushawishi. Mwanangu, nishakwambia hilo swala tuachie sisi. Mimi kama baba yako na mama yako Malkia Sumaya, tutahakikisha Husnati anakuwa wako. Haswa mume wangu. Na jambo zuri zaidi, kijakazi tulomtuma duniani Jini Zaidatu akamwangamiza yule binadamu wake. Tumewasiliana naye, anaendelea na kazi vizuri na ameshamteka kimapenzi kijana yule. Sasa akasema bora awe naye kwa kuwa Husna atakuwa kasalitiwa, lazima arudi huku awe naye mwenetu. Zuluwaladi kusikia hivyo akaachia kicheko, ishara ya furaha. Na je, ikiwa mipango yote ikagoma, pengine Zaidatu akauawa, itakuwaje? Zulu akahoji. Zaidat ni msichana tunayemwamini, na kama ikitokea akashindwa angetoa taarifa, lakini mama yako kasema amewasiliana naye na mambo yapo fresh kabisa. Wakati mfalme Mukhuraya akiendelea kuongea, ghafla kijakazi mleta taarifa akaingia huku akiwa anahema, akafungua mdomo kusema maneno yalivunja mioyo ya wanafamilia wote. Mfalme, habari nilotumwa nikufikishie ni kwamba Jini Husnati na binadamu wake pamoja na mwili usona uhai Jini Zaidatu wamerudi himayani. Ati nini? Watatu wale wakauliza kwa pamoja wakitegemea jibu lingebadilishwa. Tofauti na mategemeo yao, walipewa majibu yale yale.
Nahitaji walinzi wawili muende popote mtakapowaona waletwe mbele ya macho yangu haraka. Sawa mfalme. Katika nyumba hii kulitawala majonzi. Haikuwa ni nyumba ya kifahari, ila ni nyumba ya kawaida. Mama mwenye nyumba ile mara ya pili sasa akiongeza sauti yake kidogo akauliza kwa swali lile. Mama Husnati akiwa na uso wa majonzi alimwangalia mme wake na kurudia swali lake lile kwa mara ya pili. Mume wangu, siku zinazidi kukatika bila mwanetu Husna kurudi nyumbani. Toka akimbilie duniani, unafanya jitihada gani tumpate mwanetu? Shata! Akakatishwa na sauti kali iliyoambatana na radi. Eneo lote likazizima. Mama Husna akazidi kunyong'onyea akimwacha mwanaume yule kuendelea kufoka kibabe. Nimeshasema Husnati si mwanangu. Kakataa kuolewa na jini mwenzake, tena mtoto wa kifalme kutoka himaya ya Mukhraya, linaenda kupendana na lijibinadamu, sijui. Sasa kuanzia sasa simtambui na sitaki kusikia habari za Husna katika kizazi changu. Ndio nimeshasema na nimemaliza. Kabla hajamaliza jini Husnati na Vergani na jini Zaidati. Kabla hajamalizia jini Husnati, Vergani na jini Zaidati akiwa mweusi ti kutokana na kombora alilopigwa, wakatokea maeneo yale. Vergani alikuwa hana fahamu. Jini Husnati hasira zilikuwa zimempanda akiwa kaushikilia upanga wake uliowakawaka mkononi akikoroma kama simba. Urembo wote ulitoweka. Alikuwa akitisha, meno yalichongoka, kucha ndefu zenye ncha, mwili wake ulijengeka kimazoezi. Hakuwa yule binti mrembo mwenye uzuri wa Kiarabu uliowatoa udenda wanaume wamwangaliaye. Halo, nikwambie kitu msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi. Yaani hii simulizi kila ninavyoendelea kuisimulia, wallahi inanipandisha midadi na hamu ya kutaka kujua nini kinaendelea. Yaani vile ninavyopata hamu mimi ya kujua nini kitaenda mbele hapo na ni nini kitatokea, basi hiyo hamu nataka wewe msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, shabiki wa Sauti ya Mamlaka niliyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi uende pamoja nami, nenda sanjari nami, basi nawe utaburudika na kupata shauku kama vile ninavyokuwa na shauku mimi hapa. To be honest, nafurahi sana kusimulia simulizi hii. Ni simulizi moja tamu sana. Basi tusiongee mengi, songa nayo. Huyu alikuwa ni Husnati. Mwingine akainama ishara ya kutoa heshima, wakati huo huo akimtupia jicho la kumtahadharisha baba yake juu ya alichokuwa akikifikiria. Mzee yule akanywea, alimjua vizuri mwanae akiwa katika hali ile. Baba, mama, huyu Hanithi Fedhuli jini Zuluwaladi ananitafuta nini lakini? Anatuma vibaraka zake kunichezea nao wanaingia hadi kwenye moyo wangu. Hasira za uchungu zikamzidi, akaanza kulia akiendelea kumwadhibu maiti ya Maureen kwa kuicharanga charanga na kucha zake kama vile mwili ule una uhai. Nipo tayari nifukuzwe himayani, lakini sikumpoteza Vergan. Na hata babu Mu nimemwambia nampenda sana huyu kiumbe. Hakuna wa kututenganisha naye. Nyamaza! Baba Husna akapayuka. Wote wakakaa kimya kwa dakika chache kupunguza hasira katika mioyo yao. Mikono ya Husna na mdomo wake ulikuwa ukitetema kwa hasira, upanga wake ukiwa mkononi tayari kwa chochote muda wowote. Nyamaza! Wote wakakaa kimya, kila mtu akihema kwa hasira. Hasira kuu. Mdomo wa jini Husnati ulimtetema kwa hasira zilizokithiri, upanga unaowaka waka ukiwa mkononi. Akaendelea kuongea. Vibaraka watatu waliotumwa na mfalme Mukhuraiya wakatokea.
Kwa wepesi wa ajabu jini Husnati akarusha upanga wake kule kwa adui alokuwa anamfata Vergani, na wakati huo huo naye akiruka kwa yule mtu wa pili alokuwa akimwendea, akampokea kwa ugoko wa sehemu za siri. Kibaraka yule akatoa kilio cha maumivu kilichopokewa na yule kibaraka mwingine alotembelewa na upanga alokifyeka kichwa chake. Hase. Yani hii inaitwa kupambania penzi. Husnati hataki kuduaa kabisa, yani kashachanganyikiwa na ameamua. Hivi kwa nini hii bahati inijii mimi? Hii bahati ingenijia mimi kwa babake. Lakini ndio hivyo. Mimi naendelea kusimulia tu, sina bahati za kupendwa na majini mimi. Jini linakutetea namna hiyo? We. Chana na hizo raha bana. Basi kichwa kile kikadondoka chini na upanga ukarudi mkononi mwa jini Husnati. Kwa maajabu kichwa kile kilichokuwa pale chini mara kikapata uhai na kupaa kumfata yule alokatwa alokuwa chini akigugumia kwa maumivu. Kichwa kile kikarudi katika muunganiko wake pale shingoni, na ghafla kijana yule akawa kama awali. Haya yote yalitendeka kwa wepesi wa ajabu ndani ya sekunde za kibinadamu. Yule kibaraka aliyepigwa sehemu za siri huku akiwa na tabasamu la dharau usoni akamnyoshea Husna mkono. Shoti za umeme zilizoambatana na makombora vikaanza kutoka na kumwendea Husna aliyekuwa na kazi ya kuzikinga kwa mikono yake. Baada ya jambo hilo kushindikanika, vibaraka wote watatu wakaunganisha kwa maajabu nguvu pamoja na kuanza kutupa makombora ambao jini Husnat alishindwa kuyazuia, yakamlevya na kumdondosha. Alipoteza fahamu. Hakika yalikuwa ni majonzi katika familia ya jini Husnat aliye na uchungu na mwana ni mama. Ni kweli mama Husna alilia, lakini haikusaidia. Miili ile mitatu ikatoweka ikielekea nyumbani kwa mfalme Mukhuraiya. Raha ya mapenzi ni pale upendo unapokuwa pande mbili. Zulwaladi, mtoto wa jini mkuu Mukhuraiya, alitokea kumpenda sana jini Husnati, ila mrembo yule katu hakuwa na upendo kwa prince yule. Jini Husnati alitoka katika familia yenye umaskini wa kutupwa. Zulwaladi alikuwa ni kijana mzuri ambaye alijaliwa umbo muhtari kwa kila kiumbe kimwangaliacho wa jini wa umbo lake matata lilipelekea wanawake mbalimbali kumpenda, ila moyo wake ulitweka na Husna tu. Jini yule wa kiume akaruhusiwa kutoka nje ya himaya ya baba yake kuhofia kuhudhuriwa na maadui, na hata kama pale ikitokea akitembea baadhi ya maeneo ndani ya himaya ile, alikuwa katika ulinzi mkali. Kitendo hicho kilimkosesha amani, ila alikula nadhiri ya kumpata jini Husnati kwa namna yoyote ile. Ndipo alipomwita jini Zaidatu, msichana wao wa kazi aliyeaminiwa kazi ya kwenda duniani na kuchunguza nyendo za jini Husnati. Zaidatu akawasili duniani na kuutumia mwili wa Moren na kuangukia kwenye penzi la binadamu yule kabla hajafumwa na jini Husnati na kuambulia kuangamizwa kikatili na msichana yule mpole mwenye hasira za karibu jini Husnati. Ni wakati kikao kile cha watatu wale ambao ni mfalme Mukhuraiya, Malkia Sumaya na mtoto wao Zulwaladi kikiendelea, ghafla vibaraka wale watatu ambao ni Denas, Obish na Zinduna wakatokea. Hapo hapo jini Husnati na Vergani na Moren au jini Zaidatu nao wakatokea. Vergani na jini Husnati wakiwa wamefungwa kamba madhubuti mikononi na miguuni. Zulwaladi kwa mshtuko na mshangao, machozi yakimtoka, akamrukia Husna na kummwagia mvua ya mabusu. Zuru kwa Husna alikuwa ni kichaa. Kama kweli mapenzi ni uchezi, basi kwa Zulwaladi ili lilithibitika. Wazazi wake walimwangalia kwa huruma. Husnati, amka mpenzi wangu, amka Husna, Husna. Zulwaladi akaita kwa ukelele mkali, ardhi yote ikatetema, nuru ikatoweka. Nani kamuua mpenzi wangu?
Zuluwaladi akauliza. Muda huu huu akanyoosha mkono wake, upanga ukatua, akaushikilia vizuri na kujongea kwa vibaraka wale watatu waliokuwa wakitetemeka kwa hofu, mioyo yao ikaanza kwenda mpweta mpweta. Nauliza tena, nani kamuua mpenzi wangu? Niliwatuma mkamuue, si niliwaambia mumlete hapa? Bado Zulu aliuliza, hasira zikiwa zimekijaza kifua chake, macho akayatayanisha kwa Zinduna ambaye huku akitetemeka akijitutumua na kuufungua mdomo wake. Ya mtukufu himaya hii tusamehe. Sisi vijakazi wako Husna hajafa. Hajafa prinsi, kazimia tu. La! Kama ni kweli msemacho, mfungueni haraka ni mumpeleke chumba cha matibabu. Akifa mpenzi wangu, wallahi nawaambia mtaisoma namba. Hakuna hata mmoja nitakayemwacha mzima, na ninawahakikishia hakuna rangi ambayo hamtaachaona kama Husnati atakufa. Vijakazi wale wakainama, ishara ya heshima, na haraka wakambeba Husna na kutoweka naye. Wakati wote mfalme Muhraya na Malkia Sumaya hawakuwa na cha kusema, walimpenda sana mtoto wao. Baada ya Zuluwadati naye kutoweka, Husni labda alielekea hospitalini au la. Katika eneo lile wakabaki mume na mke, yaani mfalme na malkia wake wakiangaliana. Yamkini mfalme alikuwa mbali kimawazo, akashtuka na kuhema kwa nguvu. Malkia wake Sumaya akimwangalia, ishara ya kumuuliza kiendeleacho. Macho yake yakatua katika miili ilobaki pale, ndipo akaukumbuka wadhifa wake. Kama kichwa cha familia, mke alikuwa akisubiria aambiwe na mme wake kipi kifanyike. Kwa sauti ya upole, Jini Muhraya akamwambia mke wake. Katika eneo lile wakabaki mme na mke, yani mfalme na malkia wake, wakaangiliana. Yamkini mfalme alikuwa mbali kimawazo, akashtuka na kuhema kwa nguvu. Malkia wake Sumaya akimwangalia, ishara ya kumuuliza nini kiendeleacho. Macho yake yakatua katika miili iliyobaki pale, ndipo akakumbuka wadhifa wake. Kama kichwa cha familia, mke wake alisubiria aambiwe na mume wake kipi kifanyike. Kwa sauti ya upole, Muhraya akamwambia mke wake, mke wangu, ita vijimweni au vijakazi kama si watumwa. Rabbaika mume wangu. Sumaya akaitika. Muhraya akaendelea, wambebe Jini Zaidat arudishwe kwao akazikwe kiheshima. Mimi nitaongea sababu ya kifo chake. Akaweka kituo tena ili maneno yake yapatwe kusikilizwa kwa makini na akusudiwe. Swadakta mume wangu. Sumaya akaitika, mumewe akaendelea. Huyu binadamu afungiwe gereza la mashetani, bundi vichwa vikubwa wamtese, wasimuue mpaka mwanetu atoe idhini, au wawe au arudishwe duniani. Yeye ndiyo chanzo cha yote haya, cha hivi vyote. Sawa mme wangu. Fanya kama nilivyokuambia. Wacha mimi nikapumzike, sijisikii vizuri kabisa, ukizingatia mtoto wangu amekasirika sana. Baada ya mfalme Muhraya kutoa kazi, akatoweka. Sumaya akapiga kofi mmoja, wa dada wazuri wakatokea. Ubebeni huo mwili, upelekeni unapostahili. Ipeni familia pole, waambie mfalme atazungumza juu ya kifo chake. Jini Sumaya akapiga tena kofi, wakatokea viumbe wa kutisha sana. Viumbe hao walikuwa na pembe vichwani mwao na miba miba katika miili yao, masikio makubwa na chongo. Katika macho yao kila mmoja alikuwa na jicho moja katikati ya paji la uso, jicho lililokuwa na mwanga mkali. Miguu yao ilikuwa na kwato kama za mbuzi, meno yao yalikuwa marefu yaliyochongoka na kucha ndefu zenye ncha kali. Mikono yao kila mmoja alibeba rungu lililozungukwa na miiba. Hakika walitisha. Jina lao hao viumbe waliitwa Guantanamo. Jini Jina la Kihispaniola hili. Jina hili ndilo lililotumika katika gereza kubwa la mateso nchini Marekani, asili yake lililotokana na mateso ya watu hawa. Asili ya majini wenyewe waliogopa kupelekwa Gaunt. Je, kwa binadamu itakuwaje? Midomoni mwao walifoka moshi, wakatoa ishara adhimu ya salamu. Ya malqai kuntum dainaqana. Hapa nimepapenda hapa. Umepiga mpaka Kiarabu, unacheza wewe. Umedhihirisha hawa ni majini bana. Hebu turudie hapa. Ya malqai kuntum dainaqana, ewe malkia, tumeitika wito. Waliongea kwa lugha asrafu ya kijini. Naimam law binaghadam zantaqu antanamulqa amlaini askharau bilkanafati daw. Mchukueni binadamu mpelekeni Guantanamo, mpeni mateso ya uhai. Naiman law binaghadam zanta Guantanamulqa amlaina aswaqarau bilkanafatu daw. Mchukueni binadamu mpelekeni Guantanamo, mpeni mateso ya uhai. Bila kujibu kitu wakamvamia John Vergani, ucho ukionekana katika mioyo yao, wakatoweka naye. Naam. Je, Vergani baada ya kuchukuliwa na hawa viumbe atapelekwa kufanywa nini huko? Usikose sehemu ya 7 baada ya kusikiliza sehemu ya 6, lakini mimi sitokuchelewesha bana. Nitakuunganishia sehemu ya 6 hivi punde. Ila kitu cha msingi ambacho nitapenda wewe msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi usikose kabisa kusikiliza riwaya yako safi inayokwenda kwa jini Husnati, lakini pia bila kusahau msimuliaji wako pendwa ni Kani bin Ahmad. Mimi hapa pekee ndiye ninayeweza kufanikisha kuingiza sauti ya mamlaka, sauti niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, nikiwa na kuomba usisahau kusubscribe, lakini pia kucomment, kushare na vile vile kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification pindi tunapoweka video kwa mara ya kwanza. Asante na chao.